Jiulize hili swali kabisa kwamba mimi familia yangu inatambulikana kwa kitu gani? Ina sifa zipi familia ambayo Mungu ametupa kuwepo? Kuna kitu gani ambacho sisi tumetengwa kukifanya kabisa? Na ukielewa hili utaweka bidii huko kabisa. Unajua sisi hatukupewa kitu cha mpira, hauta concentrate kufuatilia mpira kwa sababu sio eneo ambalo nyinyi mlipewa kabisa. Kwa hiyo huwezi kutumia nguvu zako nyingi za kwenda kushinda uwanja wa taifa, sio eneo lako. Haleluya. Utaconcentrate na eneo ambalo wewe ndilo uliloitiwa. Na ukikaa mahala ambako sio pa kwako, utazunguka muda mrefu sana kabisa. Kuna muda mwingi utakuwa unapotea, kuna rasilimali nyingi zitakuwa zinapotea, kuna nguvu nyingi zitakuwa zinapotea. Kwa nini? Umekaa mahali ambako sio pa kwako kabisa. Ukikaa mahali ambako sio pa kwako, hauwezi kucheza vizuri, hauwezi kujigeuza vizuri. Tamani kila mmoja ambaye Mungu amemleta kwenye familia yako akae kwenye eneo lake. Nyinyi ambao mnalea, hakikisha unaelewa huyu mtoto amekuja kufanya nini, kwa nini ameletwa kwenye familia yangu, na anakusudiwa akae wapi. Ukijua hilo, litakufanya pia hata shule useme hawezi kwenda kila shule, kwa sababu sio kila shule ni udongo mzuri kwa mwanao, sio kila chuo ni udongo mzuri kwa mwanao. Haleluya.